Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehema na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia katika darasa inayosema duau yuqalu inda al-intihai min at-ta'am, dua inayotakiwa mtu aiseme pindi anapomaliza kula. Baada ya muda mrefu kidogo kukaa kimya na shughuli zilikuwa nyingi, inshallah khair, leo tutaingia katika dua hii inasema duau yuqalu inda al-intihai min at-ta'am, dua inayotakiwa kusemwa kwa mtu ambaye anamaliza kula. Chakula chochote kile ambacho unakula, unapomaliza kula, dua nyingi zipo. Alhamdulillah alladhi at'amana wa sakana wa ja'alana minal muslimina, zile ni maarufu sana ambazo watu wengi wamezizoea. Lakini leo nitakupa dua hii nzuri ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema utakapokuwa unaisoma dua hii mara kwa mara pindi unapomaliza kula tu, basi wewe utakuwa ni katika miongoni mwa waja wanaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa utasoma dua hii, alhamdulillah alladhi qala fi kitabil aziz kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad alladhi yuhibbul askhiyaa wal aghniyaa wal mut'imina wa ala alihi wa ashabihi almuhibbina alfuqara'i wal masakina wal mukrimina. Ni dua refu sana kama unavyoiona, hii inaanza hapa inaishia huku juu. Kwa dua hii ni yuqalu inda al-intihai min at-ta'am, unapomaliza kula pale chakula chochote, basi dua hii ni ndefu kidogo, unatakiwa uisome, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakapoisoma dua hii basi utakuwa ni katika miongoni mwa waja wale wanaokushukuru. Inshallah, ukitaka kuandikiwa dua hii basi nitafute kwa namba za WhatsApp 0777 79 93 59, 0777 79 93 59. Dua hii ukimaliza kula tu ukiisoma, basi Allah atakuweka katika waja walikushukuru, na ukimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, basi utakuwa ni wenye hata watu utawashukuru. Mwenyezi Mungu atujalie khair aliposema fashkuruni wala takfuru, nishukuruni wala msinikufuru. Kwa na sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na katika mambo ambayo yanasababisha sisi tumshukuru Allah ni kusoma dua hii baada ya kumaliza kula. Utakuwa ni katika waja ambao wanamshukuru sana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Tumwombe Allah tujalie khairi inshallah. Tukutane katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.